إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. وبعد، watukufu wa Islam, popote pale ambapo mnatuangalia katika kipindi chetu hiki kitukufu, kipindi cha taalimu kinachoendeshwa na Jumuiyatul Qur'ani wa Sunna fi Shirki Afrika. Lengo kubwa ni kuweza kwamba sisi sote tuweze kufaidika na ilmu katika sehemu yoyote utakayokuwa, katika hali yoyote utakayokuwa. Kwa wale ambao ni wapenda ilmu waanzilishi kabisa, tutaanza nao, na wale ambao ni talibul ilm watakuwa ni wenye kujikumbusha na wenye kupata faida zaidi. Watukufu wa Islam, katika kipindi hiki ambacho kinachoendeshwa na Jumuiyatul Qur'an wa Sunna, ambapo ni mfululizo wa vipindi ambavyo vinavyoendesha sisi leo, inshallah tutakuwa na somo la mustalahul hadith. Somo la mustalahul hadith. Somo mustalahul hadith. Na katika somo hili, ndugu zangu wa Kiislamu, tutakuwa na mambo mawili kama mnaposhuhudia hapa. Tutakuwa na kitabu hiki cha Mustalahul Hadith cha Fadilatu Al-Allama Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin, hiki hapa. Wakati huo huo tutakisoma neno kwa neno ili tuweze kufaidika, na wakati huo huo pale ambapo patakuwa panahitajika kwamba tufundishane, ndio ukaona ubao ambao tumeandika hapa ili tuweze kufaidishana katika masuala ya kiilmu. Kwa hivyo kitabu ni hiki, tunakuomba ndugu yangu popote ulipochukua, nunua kitabu chako Mustalahul Hadith. Kitabu hiki kuwa nacho, ununue, tutakuwa tunakwenda nacho ukurasa neno kwa neno kuhakikisha unafaidika. Kwa hivyo kwa leo, kwa kipindi hiki ambacho tunaanza nacho, tutakwenda nacho, tunaanza na mukaddima wa shekhe kama alivyoandika katika kitabu insha Allah. Shekhe ameanza na kusema bismillahir rahmanir rahim. Akaanza na khutbatul haja, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, Sheikh akasema ama baada ya utangulizi huo wa kumshukuru Allah na kumswalia na kumsalimu Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema angalia kitabu chako sasa, tunaanza kusoma neno kwa neno. Kitabu kama tulivyosema ni Mustalahul Hadith cha Sheikh Uthaymeen. Sheikh baada ya kusema amma bado anasema fa inna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume Allah jalla wa ala, hakika ya Allah ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, alimpeleka mtume wetu sallallahu alayhi wasallam bilhuda wa dinil haq, alimpeleka kwa ajili ya kuongofu, kuja kuongoza watu, Kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika mwangaza, wa dini lhaq, na dini ya haki ambayo si nyingine ni Uislamu. Liyudhhirahu ala dini kulli, ili apate kuwadhihirishia Mtume sallallahu alaihi wasallam ulimwengu juu ya dini zote kwamba si sawa, dini ambayo ni sawa ni hii aliyopewa na Allah jalla wa ala. Wa anzala alaihi alkitab walhikma. Sheikh anaendelea kusema wa anzala alaihi, akateremsha Allah juu yake, juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkitab walhikma. Alkitabu walhikma. Allah alimteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mawili, alkitab walhikma, kama anavyotubainishia Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Halafu Sheikh akasema falkitab huwa alquran. Kwa hivyo alipokusudia alkitab bimaana alquran, walhikma bimaana as-sunna, bimaana sunna, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ama hadithi kama tutakavyoendeleza mbele. Lengo ni nini? Asema liyubayina linnasi, ili apate kuwabainishia watu ma nazzala ilaihim, kile ambacho kimeteremshwa kwao, kwamba ulimwengu upate kujua nini Allah amewateremshia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa kitabu Qur'an na Sunna ili iwe ni ubainifu kwa watu. Walaallahum, na huenda wao, yatafakkaruna, wakatafakar juu ya kitabu na sunna, fayahtaduna, ikawa ni sababu ya kuongoka, wayuflihun, na kupata mafanikio na kufuzu. Akaendelea Sheikh na kusema falkitabu wa sunna huma al-aslani alladhani qamat bihima hujjatu llahi ala ibadihi. Falkitab wa sunna, alkitabu wal hikma bimaana alquran wa sunna. Asema Sheikh Uthaymeen, huma al-aslani alladhani, hivi viwili hivi, kitabu na sunna, Quran na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, huma al-aslan, hiyo ndiyo misingi miwili. Na haya maneno Sheikh ameyachukua, asili yake ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na yeye Sheikh Uthaymeen akayaweka hapa, akasema kwamba Qur'an na Sunna ndiyo misingi miwili hii, alladhani, ambayo qamat bihima hujjatullah, ambayo ndiyo husimamiwa hoja ya Allah, hutolewa ushahidi, hutolewa hujja. Kwa maana ili wapate watu ushahidi wa kikweli kweli lazima watumie Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akaendelea kusema kwamba ala ibadihi, zimeteremshwa juu ya waja wake, walladhani, na vile vile hizi mbili hizi Qur'ani wa Sunna, tambani alaihima, ndizo zinazojengewa juu yao al-ahkamu al-i'tiqadiyya wal-amaliyya, ndizo zinazojengewa hukumu i'tiqad za kiiman za kiaqida. Qur'ani na Sunna ndizo ambazo zinajenga hukumu za aqida wal amaliya, na matendo al-fiqh, matendo yote ambayo unayoona katika fiqh misingi yake yanapatikana katika kitabu wa Sunna. As-sala, as-siyam waz-zaka na mengine yote lazima uyaone katika Qur'ani wa Sunna, ndiko ambako imejengewa. Ijaban wa nafyan, ijaban wa nafyan, ikiwa ni kukubalika ama kukataliwa, hoja hizo ama aqida hizo, i'tiqadi hizo ama matendo hayo, kama matendo ni ya kukubaliwa ama ya kukataliwa, ama ni aqida, imani ya kukubaliwa ama kukataliwa, lazima yamejengewa kupitia Qur'an wa Sunna. Sheikh anaendelea na maneno matukufu sana aliyozungumza hapa, wal mustadillu bil Qur'an. Asema Sheikh sasa, yule anayetolea dalili kwa Qur'an, mtu ambaye anatolea dalili Qur'an, amezungumza kitu lakini anataka sasa atoe ushahidi kupitia Qur'an. Yahtaju ila nadhari wahid, ila nadhari wahid, ahitajika aangalie jambo moja tu, nadharun wahid, moja peke yake. Na ni nini? Sheikh anatueleza hapa, nadhar wenyewe huwa an-nadhru fi dalalati an-nas ala al-hukm. Huwa an-nadhr, Sheikh asema huwa an-nadhr, huwa an-nadhr fi dalala, fi dalalat nas ala al-hukmi, ala al-hukmi.
Kwamba katika Qur'ani kinachoangaliwa katika yule almustadil anayotolea ushahidi, anayejenga dalili kupitia Qur'ani, tunaangalia jambo moja tu, ataangalia dalili ambayo atatumia nas ya hukumu, atajenga sheria ambayo itamwajibisha kutoa dalili ya kuhukumu peke yake, kwamba hukumu hii imezungumza nini Qur'ani. Kwa maana amekusudia vipi Sheikh? Kinachoangaliwa hapo hakiangaliwi maneno haya ya Qur'an. Je, yamethibiti huyu yalivyokuja Qur'ani ni sahihi amla? Hicho hakiangaliwi katika Qur'ani. Kinachoangaliwa ni kutoa ushahidi tu wa ile nas unayojengea ile hukumu, lakini hatukuangalii Qur'ani hii, haya maneno ya Qur'ani vipi yamethibiti, hicho katika Qur'ani haiangaliwi. Kwa sababu gani? Sheikh anasema wala yahtaju ila an-nadhari fi musnadihi, wala haihitaji kuangalia musnadi yake, maegemezi kule misingi yake inakotoka, aliyeleta ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, imekuwa namna gani, hicho hakiangaliwi katika Qur'ani, kwa sababu li'annahu thabit thubutan, kwa sababu Qur'ani imethibiti uthibitifu qat'iyan wa moja kwa moja, imeshahukumu hivyo binaqli almutawatir lafdhan wa maana, kwa kunukuliwa katika hali ya mutawatir, hali ya wingi uliokubaliwa kwa lafdhi, kwa matamko na maana, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikr, hakika sisi tumeiteremsha dhikr bimaana alquran, wa inna lahu lahafidhun, hakika hiyo Qur'an sisi ni kwetu sisi kuihifadhi, ni kwamba Allah atahifadhi, ambayo ni Suratul Hijr aya 9. Kwa hivyo Qur'an, kinachoangaliwa katika Qur'an ayuha al-akhyar, nadharun wahid, ni mtazamo mmoja tu wa kutolea ushahidi wa dalili. Hatuangalii maneno haya yalikotoka yamethubutu ni sahihi Qur'ani, kwa sababu ni thabit, imethubutu, ni uhakika. Kwa hivyo kinachoangaliwa katika Qur'ani ni dalili, annas peke yake, hatuangalii aliyaleta amethibiti, hiyo alikuangalii. Lakini akasema shekhe, walmustadillu binisba, walmustadillu bisunna, lakini yule ambaye atatoa ushahidi kwa kupitia sunna yahtaju ila nadharaini. Sasa hapa ndiyo tunaangalia mambo mawili. Kwa hivyo unapotoa ushahidi katika sunna, ukitoa ushahidi katika sunna tunaangalia mambo mawili tofauti na Qur'an. Qur'an tunaangalia dalili tu inatoa hukumu gani, lakini shekha anasema sunna lazima tuangalie mambo mawili. Yahitaji mambo gani? Awala, la kwanza asema an-nadhur fi thubutiha. An-nadhur fi thubutiha ni kuangalia, an-nadhur fi thubutiha, an-nadhur fi thubutiha, an-nadhur fi thubutiha anin nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tuiangalie, tunaangalia kuthibiti kwake. Tukiwa tunatolea ushahidi katika sunna, tunaangalia kuthibiti kwake. Je, kweli imethibiti haya maneno yametoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni maneno yake kweli? Kwa sababu Sheikh anasema, angalia kwenye kitabu chako, anasema Sheikh, idh laysa kullu ma nusiba ilayhi sahiha, sio kwamba kile kilichonasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sahihi. Kuna wengine atakwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini si kila ambacho kinasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sahihi. Kwa hivyo Sheikh akasema kwamba unapotolea ushahidi katika sunna tunaangalia vitu viwili. Vya kwanza ni kuangalia athubut, kuthibiti kwa ushahidi. Je, imethibiti kutoka maneno haya kweli ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ama ni maneno ya mtu mwingine? Ikiwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunajengea hukumu, lakini ikiwa si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo ndio inakuwa ni kauli ambazo ni mardud, ni dhaif na zinapigwa na ukuta, hazichukuliwi katika hukumu. Hilo ni jambo la mwanzo ambalo Shekhe amelizungumza. Jambo la pili akasema athanihima, jambo la pili ambalo tunaloangalia an-nadhru fi dalalati an-nass ala al-hukm. Sasa tunaangalia an-nadhru fi dalalati an-nass al-hukm. Jambo la pili ndio tunaangalia an-nadhr Fi dalalat nas alhukmi, ni kuangalia sasa dalili ambayo tutakuwa na ushahidi wa kutujengea ile hukumu. Kwa hivyo kwanza hadithi ili uitolee ushahidi, kwanza tunaangalia hadithi hii imethubutu kutoka kwa Mtume, halafu ndio sasa tunaijengea hukumu. Hukumu ya jambo hili ni vipi kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno muhimu sana ambayo yafaa tuyajue tunapoendelea katika kitabu. Kwa hivyo Sheikh asema wa min ajl an-nadharu al-awwal, kutokana na mtazamo wa mwanzo katika sunna, sio katika Qur'an. Qur'an tumesema ni mtazamo mmoja tu. Sheikh anasema wa min ajli an-nadhar, kwa ajili ya mtazamo wa mwanzo al-awwal, an-nadhar al-awwal. Mtazamo wa mwanzo ni upi? An-nadhru fi thubutiha ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio mtazamo wa mwanzo, kwa kuangalia kwamba je, hadithi hii tunayoizungumza imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio mtazamo wa mwanzo. Asema ihtuija ila wad'i qawaid, hapo ndipo ilihitajika kuweka kawaid, bimaana misingi ama sheria, kwa ajili ya kwamba haya maneno yamethibiti, kumewekwa misingi ili kuchungwa haya maneno kweli ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo sheria hizi zimewekwa. Sheikh asema yumayazu biha, ambazo zitakuwa ni zenye kupambanua almaqbul min almardud, almaqbul min almardud. Tunafuta. Kwa hivyo tunaweza kukuachia kama unaangalia dakika moja ili tuweze kufuta. Kwa maana Sheikh anaendelea kusema kwamba misingi hii yumayazu biha almaqbul min almardud. Kwa hivyo misingi hii ndiyo ambayo inapambanua almaqbul, yale hadithi zenye kukubalikana, hadithi zenye kukubalikana, minal mardud, na zile ambazo ni zenye kurejeshwa. Tunafuta, kuna kitu nataka niandike kidogo. Shekhe amesema kwa ajili ya kuangalia mtazamo wa mwanzo kuna kitu kimeitwa kawaid. Kawaid hii iliyowekwa katika hadith yumayaz, ni yenye kupambanua, kujua almaqbul walmardud, zile zenye kukubalikana na ambazo ni zenye kukataliwa. Kwa maana almaqbul ndio utapata sahih wa hasan, hadithi ambazo ni sahihi na hasan na viganyo vyake, hizo ndizo almaqbul. Walmardud ni dhaif na vigawanyo vyake, iwe ni kwa sababu ya inqita'i sanad au ta'nu fi rawi. Kwa maana misingi iliyowekwa katika hadithi ambayo tumesema kwa sababu ya mtazamo wa mwanzo, lengo lake ni kupambanua almaqbul. Hadith maqbul ni zile sahihu wa hasan na viganyo vyake, sahihu lidhatihi wa sahihu lighairihi wa hasan lidhatihi wa hasan lighairihi. Na vile vile almardud ambazo zinarejeshwa ama kwa sababu katika sanad, tutafahamishana sanad ni nini, tutakuja polepole huko. Wata'anu fi rawi, au kutiliwa mashaka mpokezi, yote ni mambo yatafuata baadaye. Tuwe makini inshallah kuwa pamoja. Kwa hivyo Sheikh ndio akasema fima yunsabu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka na yale ambayo amenasibishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtazamo wa mwanzo kukawekwa misingi hii ili kupambanua yenye kukubalikana na chenye kurudishwa kutokana naye aliyonasibishiwa Mtume. Aliyonasibishiwa nayo Mtume ni maneno yake, vitendo ama takrir, yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sheikh anaendelea kwa kusema waqad qama alulamau, hakika wamesimama wanachuoni, wamekwenda na msimamo wanachuoni, wamejitahidi wanachuoni, rahimahumullah, rahma za Allah ziwe juu yao, bidhalika, kwa jambo hilo wakasimama, ikabidi waanze kuandika kitu. Ndio akasema wasamuhu, hii sheria ya mtazamo wa mwanzo kuweka misingi ya almaqbul walmardud, asema Sheikh wasamuhu, wanachuoni wakaeta jambo hili mustalahul hadith. Hapa ndiyo sababu ya kuletwa mustalahul hadith. Kwa hivyo ukisikia neno mustalahul hadith Lengo lake ni kujenga misingi ambayo yatapambanua yale aliyonasibishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni hadithi, kujulikana makubul ni zipi zenye kukubalikana, wa kujulikana almardud na zipi ambazo zinakataliwa. Kwa hivyo baada ya kusema maneno haya Sheikh akasema wakad wadana fihi kitaban wasta, hakika tumeweka ndani yake kitabu ambacho ni cha kati na kati. Kitabu yenyewe ni hiki hapa anachokizungumza. Asema katika mukaddima shekhe, wakad wadana fihi, tumeweka ndani yake kitaban wasata, kitabu ambacho ni cha kati na kati, cha mukhtasar kabisa, ni hii mustalahul hadith. Akasema yashtamilu ala almuhimmi min hadha alfanni, yashtamilu ambayo ni yenye kukusanya, kitabu hiki chenye kukusanya ala almuhimmi, mambo ambayo ni muhimu, min hadha alfanni, katika fani hii ya hadithi. Hasbu almanhaj almuqarrar lisanatayn, akasema kulingana na manhaj ambayo imewekwa kama ni muqarrar wa miaka miwili, alula wathania, mwaka wa mwanzo na wa pili, fi qismi althanawi, katika kismi thanawi, fi almaahid alilmiya, katika vyuo vya kiilmu. Wasamainahu, asema na hicho kitabu tumekiita mustalahul hadith, kama unavyokiona mustalahul hadith, kama unavyokiona kitabu hiki hapa. Tunaendelea. Asema shekha, wakad ja'alna qismain, kitabu hiki shekha asema tumekijalia vigawanyo viwili. Hiki kitabu tunachokwenda nacho tumejalia vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza asema alqismu alawwal, qismu alawwal ndio hii hapa unayoiona, ambayo qismu hii itamalizia hapa. Kwa hivyo qismu alawwal shekha aliyosema inaanza hapa, hii ndio qismu alawwal. Asema qismu alawwal yatadhamman muqarraru sanatu alula, ambao utadhamini huu mwaka wa mwanzo, utazungumzia kwa muda wa mwaka mmoja wa thanawi. Halafu walqismu thani, kigawanyo cha pili ni hiki hapa kama alivyokuikia katika kitabu alqismu thani, ambacho mpaka mwisho wa kitabu hiki yatadhamman, kitadhamini muqarraru sanatu thania, muqarrar wa mwaka wa pili. Kwa hivyo hichi kitabu kimegaiwa miaka miwili. Mwaka kigawanyo cha mwanzo kama tulivyokionyesha kile ni mwaka wa mwanzo wa thanawi, na mwaka kigawanyo cha pili ni mwaka wa pili. Sheikh akaendelea akasema mwisho wa kitabu, wallahu as'al, na kwa Allah jalla waala tunaomba, an yaj'ala ilmana, ajalie elimu zetu khalisan liwajhi, iwe ni kwa ajili khalisan, kwa ikhlasi, kwa wajihi yake, kwa ajili ya wajihi yake, muwafiqan limardhatihi, yenye kuwafikiana na radhi zake Allah, nafi'an liibadihi, kitabu hichi iwe ni chenye kuwanufaisha waja wake, innahu jawadun karim, hakika yeye Allah jalla waala ni mkarimu sana. Watukufu Islam mnaotuangalia, ambao tutaambatana katika kitabu hiki cha Mustalahul Hadith, tumeona jinsi ya muqarrar au jinsi ya muqaddima ambao Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ametuelezea. Kwa kuongezea, tujue hii kwa umma Muhammad kupata somo kama hili, ilmu hii ya sanad, tujue somo hili la sanad la kujua hadithi ni special kwa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yao. Somo hili kwa ummati nyingine halijapatikana isipokuwa kwa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Imam Muslim qad bawwaba fi kitabihi, ameweka mlango katika kitabu chake anachosema katika mukaddima wake. Imam Muslim ameweka mlango anasema babu al-isnadu fi din au min ad-din. Sanad ambayo tutasoma ujue ni nini sanad, ambazo ndizo zile sababu za kukubaliwa hadithi, ni katika nini? Ni katika dini. Leo laiti kama Qur'an, manaswara wote wanasema kwamba Nabiullahi Isa alikuwa anahuisha maiti, lakini hatokezei katika kitabu kile wakaonesha sanad iliyopokewa kwa Nabii Isa akifanya hivyo kutoka aliyempokea Nabii Isa Akaja mfuasi wake, akaja mpaka wakathibiti kwamba kuna watu walipokea habari ile kwamba amefanya nini Nabii Isa alifufua, lakini Qur'an ndio iliyokuja thibitisha. Lakini katika sanadi, katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma pekee uliobahatika maneno ya mtume wao kuanzia mwanzo mpaka mwisho imepatikana moja kwa moja, ambapo haitokezei katika umma mwingine wowote isipokuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Abdullah ibn Mubarak akasema maneno haya, napenda nikuwekee kwa sababu uyaandike maneno ambayo ni ya dhahabu sana. Qala Abdullah ibn Mubarak, Abdullah ibn Mubarak anasema maneno haya rahimahullah, al-isnadu min ad-din, al-isnadu min ad-din, walaula al-isnad laqala man shaa ma shaa. Haya maneno utapata katika kitabu cha Imam Muslim katika mukaddima wake alipoandika babu al-isnadu fi din. Abdullah ibn Mubarak anasema rahimahullah, al-isnadu min ad-din, kufuata sanadi hii ya kuwajua watu waliopokea hadithi ile mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini, ni katika dini, ni miongoni mwa dini. Walaula al-isnad, na leti kama sikuwa na isnadi katika umma huu, laqala man shaa ma shaa, angalisema yule mwenye kutaka anayosema, angalisema mtu vile anavyotaka kusema, kusingalikuwa na udhibiti. Lakini kwa sababu ya isnad ikasababu ni sababu ya kusalimika habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio ikapatikana sababu habari maqbul au hadithi maqbul na habari ambazo ni mardud, ambazo nyingine zinakubaliwa, nyingine zinakataliwa. Na tunaweka maneno ya Abu Hatim Ar-Razi. Abu Hatim Ar-Razi anasema rahimahullah, lam yakun fi umma min al-umami منذ خلق الله آدم ummatan yahfidhuna athar nabiyihim ghaira hadhihi al-umma. Naam, Abu Hatim Ar-Razi ana maneno ambayo anasema lam yakun fi ummat, hakujawahi kuwa na umma minal umami, katika nyumati zilizopita, mundhu khalaqa Allahu Adam, tokea siku ambayo Allah amemuumba Adam, umma kukatokea umma ambayo yahfidhuna athara nabiyihim, wanahifadhi zile athari za nani? Mtume wao, maneno ya mtume wao, ghaira hadhihi lumma, isipokuwa umma huu wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo umma huu umebahatika. Isnad katika din ni umma, ni jambo special kwa ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo watukufu Islam, huo ndo mukaddima ambao shekhe ameuzungumzia, na mpaka hapa inshallah tutatua hapa, tutafika hapa, lakini usikose kufuata kipindi hiki ambacho tutaendelea kitabu hiki chote insha Allah, neno baada ya neno mpaka tufahamu mustalahul hadith. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.